Katika hatua inayotarajiwa kuibua vita vya kisheria, utawala wa Rais Donald Trump umetangaza nia yake ya kufuta haki ya uraia wa kuzaliwa iliyohakikishwa na katiba. Amri ya kiutendaji iliyosainiwa na Rais Trump inasisitiza kuwa watoto waliozaliwa na wazazi waliovuka mipaka kinyume cha sheria hawapaswi kupewa uraia moja kwa moja, kinyume na kifungu cha 14 cha katiba kinachosema watu wote waliozaliwa au kupewa uraia nchini Marekani na walioko chini ya mamlaka yake ni raia wa Marekani. Kifungu hiki kilichopitishwa baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe kilikusudiwa kuhakikisha kuwa watumwa wa zamani na vizazi vyao wanatambuliwa kama raia wa Marekani. Mwanasheria mkuu wa Connecticut William Tong ameahidi kuchukua hatua za kisheria haraka, akisema tutashtaki mara moja na nina imani kamili tutashinda. Trump akikubali changamoto zinazokaribia, alikataa kipengele cha uraia wa moja kwa moja kama cha kipuuzi. Kwa upande mwingine, Trump amehuisha juhudi za awamu yake ya kwanza za kuiondoa Marekani kutoka shirika la afya duniani WHO, akieleza madai ya kushughulikia vibaya migogoro ya kiafya duniani pamoja na ushawishi wa kisiasa. Amri ya kiutendaji ya Trump inasimamisha ufadhili na ushiriki wa Marekani katika shughuli za WHO. Maelekezo makuu ni pamoja na kusimamisha ufadhili wa Marekani kwa WHO, kuwaita wafanyakazi wa Marekani wanaoshirikiana na shirika hilo, kutambua washirika wengine wa kimataifa kuchukua nafasi ya jukumu la WHO, kukagua na kubadilisha mkakati wa usalama wa kiafya wa kimataifa wa mwaka 2024 wa Marekani. Trump alikosoa tena WHO akitaja malipo yasiyo ya haki ya Marekani ikilinganishwa na nchi kama China. Utawala wa Trump pia umetangaza kusimamisha kwa muda wa siku 90 msaada wa maendeleo kwa nchi za kigeni. Kulingana na amri yake ya kiutendaji, mfumo wa msaada wa kigeni wa Marekani hauendani na maslahi ya Marekani na mara nyingi hupinga amani ya dunia. Kusimamishwa huku kutaruhusu tathmini ya ufanisi wa mipango na uwiano wake na malengo ya sera za kigeni za Marekani. Hatua hii inaweza kuathiri mipango kadhaa ya maendeleo ya kimataifa. Pia Trump alisaini amri ya kiutendaji ya kufuta vikwazo vilivyowekwa na utawala wa Biden dhidi ya watu 17 na mashirika 16 nchini Israel waliohusika na mashambulizi ya vurugu dhidi ya Wapalestina na uanzishaji wa makazi haramu. Vikwazo hivyo vya awali vilikusudiwa kudhibiti vitendo hivyo katika maeneo yaliyokaliwa. Uamuzi wa Trump unaendana na msimamo wa utawala wake wa kuunga mkono sera za Israel, tofauti na baadhi ya washirika Ulaya walioweka vikwazo lakini kuepuka kulenga viongozi wa mrengo mkali wa Israel. Maagizo mengine ya kiutendaji ambayo Donald Trump ameasaini ni pamoja na kujiondoa katika mkataba wa hali ya hewa wa Paris, ambapo ameanza rasmi na mchakato wa kujiondoa Marekani katika mkataba wa kimataifa wa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, kutangaza dharura ya kitaifa kwenye mpaka wa kusini, ambapo ametangaza hali ya dharura kushughulikia kile anachokiita mgogoro wa mpakani kati ya Marekani na Mexico, kutetea wanawake dhidi ya itikadi za jinsia, ambapo amewasilisha agizo la kurejesha ukweli wa kibiolojia katika sera za shirikisho. Kingine ni msamaha wa washiriki wa shambulio la Januari 6, ambapo amewasamehe washiriki wa shambulio la Januari 6 katika jengo la Capitol, hatua inayotarajiwa kuzua mjadala mkubwa. Ameamuru uchunguzi kuhusu maafisa wa zamani wa serikali wanaotuhumiwa kuingilia mchakato wa uchaguzi. Pia ameagiza serikali kuchukua hatua za kuhakikisha uhuru wa kujieleza unaheshimiwa. Ameunda bodi ya ushauri ili kupunguza urasimu na kuboresha ufanisi wa serikali, ambapo ameanzisha idara hii ya DOGE au idara ya ufanisi wa serikali. Amesimamisha kwa muda utoaji wa kanuni mpya hadi utawala wake uwe na udhibiti kamili wa mifumo ya kisheria. Pia amewaagiza maafisa wote wa serikali kushughulikia kupanda kwa gharama za maisha. Kingine, katika hatua ya kushangaza, amesimamisha kwa muda marufuku inayotarajiwa dhidi ya TikTok akisema inahitaji mapitio zaidi. Lakini pia uapisho wake umegubikwa na hotuba yake, ambayo moja kati ya vitu ambavyo vimetengeneza vichwa vya habari kwenye hotuba yake ni kusema kwamba kuanzia sasa, akinukuliwa, itakuwa ni sera rasmi ya serikali ya Marekani kwamba kuna jinsia mbili tu, mwanaume na mwanamke. Kauli hiyo ilionyesha kujitolea kwa Trump kupinga kile alichokiita jitihada za kuingiza kijamii masuala ya rangi na jinsia katika kila kipengele cha maisha ya umma na binafsi. Hotuba yake iliwavutia wafuasi wengi, ikisisitiza kurudi kwenye maadili na kanuni za kitamaduni. Trump pia aliahidi kujenga taifa ambalo halizingatii rangi ya mtu na linalotegemea juhudi binafsi, akiahidi kuhamisha mtazamo kutoka kwa siasa za utambulisho na kuelekea usawa na mafanikio ya mtu binafsi.
Hotuba yake ilieleza mipango kupinga harakati za maendeleo katika elimu, serikali na jamii, akisisitiza misingi ya kihafidhina ambayo imekuwa msingi wa ajenda yake ya kisiasa. Tangazo hilo linatarajiwa kuibua mijadala mikali na ukosoaji kutoka kwa vikundi vya kutetea haki za LGBTQ na mashirika ya haki za kiraia ambao wanasema sera kama hizo zinapuuzia changamoto za kijinsia na zinaweza kusababisha ubaguzi. Hata hivyo, wafuasi wa Trump walisifu tangazo hilo kama hatua ya kulinda maadili ya kitamaduni ya Marekani. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.